Record wanafanya that thing, and it's so sad because nimesikia Mrussian mmoja amesema ati every video I post of these girls, they are aware of me recording them, they agree to it and I pay them to it. Wanarekodiwa uchi, video zinaenda kuuzwa na huko makwao. Mrussia anaenda kuuza video huko kwao za hawa wasichana wa Kenya, and you guys mko hapa mnatetea hawa watu, hmm? Tutetee vitu zingine but usherati, mtu kutojiheshimu, mtu vitu zingine tusitetee.
I will be making a trip to Moscow, as I indicated, next month, and the issues there we shall be able to speak directly with our counterparts and the authorities in Russia. So if you bear with me, it's only a matter of time, but we are taking it seriously and we intend to make this visit so that we can have a candid conversation on the challenges that we are facing. Thank you.
Niliwaambia story ya MRussia na hawa wanawake, it was not all about poverty ama umaskini. It was all about tamaa ya wanawake, tamaa. You have something, God has blessed you, but again you feel like sijatosheka na baraka ambazo Mungu amenipea, I want more. It was all about tamaa. Unaona? So this girl, mnamsikia vizuri akiambia MRussia ampeleke Russia, anasema no. Okay? Of course tunajua Russia hata si nchi ya maana. Russia si zile nchi unasikia unaenda ati unasikia umejawa na furaha. No. MRussia anakataa. Anamwambia take me to Vietnam. Unaona? MRussia bado anakataa. You pay your visa, you pay your ticket and then you go. Anamwambia ni visa free country. Bado ana insist. Unaona? It's all about tamaa. Tamaa. And the funny thing is, huyu msichana nimeona akifanya interview akisema ati yo nimefanya eye surgery, nimefanya cosmetic and whatever. The thing is, huyu msichana hata like hakuna surgery amefanya, hakuna cosmetic surgery amefanya macho. Huyu msichana ameoleka na huyu msichana aligongwa na bwanake. Huyu msichana aligongwa, and as I'm doing this video, huyu msichana amerushwa kwa street. Aliachwa juu alikuwa na mwanaume na ambaye alikuwa ana provide. She was not staying with that man. Alikuwa na mwanaume alikuwa anamprovide, anaprovidea kila kitu. Alikuwa anaishi life poa, but tamaa ya huyu msichana imemfanya apoteze a good man kwa life yake, hata kama ni mbaba kwa life yake, juu ya tabia zake. Tamaa. Ukiona msichana yeyote anataka kuenda Vietnam, huyo msichana ni msherati. Nyinyi mnajua like huyu msichana ukiona anasema I want to go to Russia ama Vietnam, ni juu anajua hizo nchi umalaya iko juu hivi. Vietnam na Russia umalaya iko juu hivi. Unaonanga hata wasichana wakishikwa huku like wakikuwa trafficked na au maagent wa uongo wanapelekwa Russia. Usherati inalipa kulipa huko. Kwa sababu unasikia kanasema ati oh, take me to Russia to Vietnam. Juu kanajua huko katapigisha miguu bei atajiuza, yani ni inji mzuri kwa kujiuza, nothing more. Alafu mniambie hapo umaskini inaingilia mali. Hmm? Sioni tamaa. Hiyo ni tamaa. Because you feel like unajua hata kuna video niliona someone said that these women walikuwa wanaibisha African men ama Kenyan women walikuwa wanaibisha Kenyan men. It's true. For you to feel like unafaa kupeleka umalaya and to another country, it's alarming. Inaonyesha like our men are not even doing enough. Hmm? Na inakuwa na the matter inakuwa worse the moment unasema that uko na bwana. Na these are the women mnajaribu kutetea ati oh, sijui nini. This is the same thing Geoffrey Mosiria alijiingiza kwa Marion Naipei. Sasa Geoffrey Mosiria amebaki hivi. Mambo za wanawake hawezi ongelelea. Because Marion Naipei mwenyewe alienda hadi akashinda mchungaji wa Mungu wa Jehova, akamshinda. Sasa anafanyia watu deliverance na usherati wake. Si eti ameacha, bado anaendeleza usherati wake na ulevi wake. Hmm. Wanawake wa Kenya, wanawake ni sahi wafunzwe adabu. Kwani do you remember you guys venye nilikuwa 2024 ama 2023 wanawake Kenya wamekufa aje? I don't even want to mention them. Tukianzia kwa kina Rita, tukuje kwa kina Wahu, tuende like wanawake wamekufia sana kwa ma Airbnb na ile ya kutupwa Kware. It was all about that tamaa. It was all about that tamaa. Na nimewaambia hivi, mshukuru Mungu that MRussia was after kinembe, not after kidneys na mafigo na whatever na kadhalika.
Hawa wanawake washukuru Mungu. Sasa tungekuwa tunalia as a nation, as Kenyans. Tungekuwa sasa tunalia kitu ingine different, far different. So kujaribu kutetea these ladies ati oh, we are going to arrest the Russia, we are going to arrest the Russian guy because aliinterfere na privacy ya watu, sijui whatever, recording without them knowing. It's like kuambia hawa wanawake, you can continue doing this and we are going to protect you. Nimeona that issue that the guy will be arrested, kesi ifunguliwe and whatever. It's like kuambia hawa wanawake, sasa endeni mjiuze kwa amani, we are going to protect you. We are going to protect you. Wakati wenye wale wanawake wenye wameuliwa wote kwa Airbnb, wenye miili zao zilipatikana zimetupwa Kware, wakati hawa hawajaipata justice. We are outside here encouraging wanawake wengine waende wakijiingiza kwa hizo mitego. Why not learn to say no when no is needed? Unajua shida ya wanawake wa Kenya ni because tuna datingi sura ya mtu. Hii kibuda kinafanana kioga. Huyu venye namwangalia huyu amevaa hiyo kofia, huyu ni Mnigeria onga. Ujinga wako onga zako unajiingiza kwa shida fua. Kinaenda kinakuramba huko ndani, shingo inakatwa, unafanyiwa unyama wote and all that. Wanawake tujipende. Kuna this other lady, mtu unaenda unapelekesha watoto kwa nini, kwa gari, kwa Uber, wapelekwe nyumbani urudi ukadinywe. Alafu mnaanza kusema poverty, poverty. Kwani poverty wakati ulizaa watoto uliwapata na atmosphere, si ulidinywa? Eh? It's all about kukua cheap, kupenda shortcuts in life, na zaidi tamaa. Tamaa. Na hii tamaa inafanya hata wanawake outside Kenya wauliwe. Angalieni pale Saudi Arabia kuna wangapi wamekufa huko. And sasa bado wanaendelea kupigana na kuuana. Unapata Mkenya ulitoka hapa vizuri, ukaenda pale nje, kwenda pale nje ukasahau kitu ilikuleta. Unajipata ulifika pale nje, umesahau kitu imekupeleka pale. Umesahau kabisa kitu imekupeleka pale. Eh? Unaanza like sijui nini, sijui nini, kujiuza, kujiuza kwa process unapoteza maisha yako. The thing ni wanawake wa Kenya waambiwe wajipende, wapunguze matamaa and all that. And everything will be fine. Hii mambo ya kila wakati kutetea wanawake wenye wajipendi, you people should stop. Of course hata Biblia imesema Mungu anasaidia mwenye amejisaidia. So for example, I'm sick. I have to go to the hospital, get a medicine and then niombe Mungu anisaidie kupona. Si ati nikae chini hivyo, no medication, no nothing, and then naomba Mungu anisaidie kupona. No. Lazima nijisaidie, Mungu ndo anisaidie. So as women, if tunataka kukua well protected, protect yourself first. Learn to say no. Okay? Learn kutumia common sense when it's needed. In fact, your common sense inafaa kuwa on, activated throughout. Ikuwe tu inatumika throughout. Throughout. Juu hata sai guys, as I'm doing this video, it's not like Kenya hakuna wa Russia. Kenya kumejaa those Russian guy na wako pale Mombasa wengi. Wengine wanazunguka huku Nairobi, nisikia sijui Mirema, sijui wapi. So ule mwenye alianika hao walienda kwao, lakini bado Russian guys wako wengi Kenya. They are doing the same thing. It's not like ni mmoja alikuwa na record, there are many. There are many recording. Wengi wana record, wanafanya that thing. And it's so sad because nimesikia Mrussian mmoja amesema ati every video I post of these girls, they are aware of me recording them. They agree to it and I pay them to it. Wanarekodiwa uchi. Video zinaenda kuuzwa na huko makwao. Mrussia anaenda kuuza video huko kwao za hawa wasichana wa Kenya. And you guys mko hapa mnatetea hawa watu. Tutetee vitu zingine but usherati, mtu kutojiheshimu, mtu vitu zingine tusitetee. Call a spade a spade. These women need to change because if wewe ni mwanamke and you have no manners, unatichi mtoto, unafunza mtoto wako nini? Unamfunza you can misbehave and then serikali itakutetea mkiwika kwa mitandao and all that. Eh? Russian guy alikuwa tu anafundisha lesson. That's it.